Mimi nikienda Twitter kwa mfano, nikiandika kitu, si kwamba nafanya kwa ajili ya kumsaidia mtu au kwa ajili ya kugain anything. It's just that this is my conviction. Like hivi mimi ndivyo nilivyo. Na and of course mimi nishapata tabu na baadhi ya watu kwa sababu wanaona kama vile ukiandika unakuwa umelipwa au umefanya, but this is how I am. The Citizen made me. Yani mimi kuwa mwandishi wa habari nilitengenezwa pale. Kila mtu kwenye newsroom alikuwa anasema kwamba wewe umejiunga na uandishi wa habari kipindi kibaya. Kwa sababu walikuwa wanaona potential ambayo nilikuwa ninayo kama kijana, and that I was very young, to be honest, 2016 2020. Tito alitekwa kabisa, si kwamba alikamatwa. Tito alikuwa ametoka nyumbani kwake ghetto, akawa na, kwa sababu Giani ndo alikuwa yuko na watekaji. Kwa hiyo Giani akamcheki Tito akamwambia uko wapi, kama vile kumdanganya. Kwa hiyo Tito akachukua bodaboda kuja kumcheki. So Tito kushuka tu Mwenge akakamatwa. People reach out to me kuniambia kwamba listen, what do you want? Usiwe unaongea, what do you want? We can make your life better. But siwezi, yani siwezi kuishi maisha ambayo mimi sio yangu. Kampuni ilikwenda mbele zaidi na kuchapisha public notice ya kujitenga kwao na mimi, yani kwamba huyu mtu tumemalizana naye, hatuhusiani naye, and that was unprecedented. So I think kampuni ilini humiliate, and I felt very bad, to be honest. I still feel very bad kwa kile ambacho Mwananchi walinifanyia. I don't think I deserved that, kwa sababu ni kampuni ambayo nilitumia nguvu, kipaji na muda kuitumikia. Sometime unategemea watu ambao ulifanya nao kazi pengine wajitokeze kukutetea, kwa sababu ulikuwa na wahariri, ulikuwa na ya, lakini unafanyiwa vitu kama hivyo, hakuna mtu anatokea kukutetea. So you are on your own. It was obvious kwa marafiki zangu kwamba mimi nisingeweza kuajirika sehemu nyingine. 2020 pia ndio mwaka ambao nilikutana na wenzangu na tukaanzisha The Chanzo, ambayo to be honest, I'm so proud of what we have collectively achieved here at The Chanzo. Mimi naitwa Khalifa Saidi. Mimi ni mtoto kutoka kwenye familia ya watoto 8. Ni mtoto wa tano mimi. Na nina ndugu zangu wanaonifuatia watatu. Kwa hiyo nina kaka zangu na dada zangu ambao walikuja kabla yangu. Lakini kama ambavyo familia nyingi za pwani, mimi mzee wangu alikuwa na wake wengi. Mzee wangu mimi alikuwa na kama wake watatu. Kwa maana yake ukiachana na ndugu ambao niko nao kutoka kwenye tumbo letu sisi, ambao wanasema baba mmoja mama mmoja, pia nina ndugu kutoka kwa upande wa baba. Ushaona? Kwa hiyo mimi nimezaliwa kijiji kinaitwa Kaole. Kaole ni kijiji kipo kwenye shehia ya Wesha. Wesha ipo ndani ya wilaya ya Chake Chake.
Chake Chake iko ndani ya mkoa wa Kusini Pemba, kisiwani Pemba, Zanzibar. Kwa hiyo huko ndiko ambako nilizaliwa, nikakulia, nikasoma shule ya msingi ya Wesha, wanasema shule ya msingi Wesha. Nikasoma pale mpaka darasa la saba. Darasa la saba, baada ya kufanya mitihani ya darasa la saba, nikahamishiwa shule ya bweni, wanaita Utaani, shule ya sekondari Utaani, ambayo iko mkoa wa Kaskazini Pemba, na kule nilianza kusoma huo mwaka 2007 mpaka nilipomaliza kidato cha sita mwaka 2013, ambapo nikaja Dar es Salaam kujiunga na elimu yangu ya masomo yangu ya elimu ya juu katika chuo kikuu cha Tumaini Dar es Salaam. Sasa hivi kinaitwa Dar es Salaam University. Kwa hiyo hiyo ndio kwa ufupi kuhusu mimi.
Yeah, so pengine pia ningetamani kufahamu ulivyoenda chuo, ni maanake ulienda kusomea uandishi na ndo kazi ambayo unaifanya leo. Hicho kilikuwa ni kitu ambacho ulikuwa unakitamani tangu ukiwa mdogo ama what happened?
Kwa hiyo mimi, watu wengi huwa nawaambia kwamba mimi sikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari. Sikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari. Na nimekuwa nikisema kwamba sikuwa na ndoto yoyote kusema kweli wakati nakuwa. Kijijini maisha yanakuwa ni magumu sana. Na japo siwezi kusema kwamba sisi tumetoka familia yenye maisha magumu sana, lakini haikuwa familia yenye uwezo mkubwa. Mimi babangu ni mkulima na mamangu alikuwa mama wa nyumbani. Kwa hiyo sikuwa na ndoto kusema kweli. Hata kusoma kwenyewe mimi nimekuwa nikibainisha hili. Sikuwa mtoto msomaji, yani kwa mfano kama vile wazazi wangekuwa wanajivunia labda. Sikuwa kwamba napenda kusoma. Ni kwamba ilibahatika tu wakati niko shule ya msingi kulikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye yeye alikuwa anapenda kusoma, anaitwa Hamisi Omari. Kwa akawa ananishika tu mkono kwenda akiwa anaenda kusoma, akiwa anafanya hivi. Kwa hiyo basi ikatokezea hiyo 2006 nikafaulu huo mtihani wa darasa la saba kibahati, kusema kweli sijui hata ilikuwaje nikafaulu. Lakini sisi kwenye shule yetu waliofaulu mtihani wa darasa la saba huo mwaka 2006 ilikuwa ni mimi na Hamisi tu. Kwa hiyo Hamisi yeye akaenda akasoma sayansi halisi Fidel Castro, shule ya sekondari ya Fidel Castro. Mimi nikapelekwa kusoma sayansi jamii shule ya sekondari Utaani. Of course sasa kwa sababu ushafaulu na ni miongoni mwa watu wachache sana mliofaulu, nilipoenda sekondari sasa nikaanza kusoma kusema kweli. Nilikuwa nasoma kwa sababu sasa una mzigo kwenye mabega yako kutaka kuprove, hautaki kuwa disappoint watu na vitu kama hivyo. Lakini hata nilipokuwa sekondari sikuwa na ndoto mimi ya kusema kwamba nataka kuja kuwa mtu fulani, nilikuwa nasoma tu, nasoma ili nifaulu. Nasoma nifaulu. Kwa hata nilipofaulu form 4, hata naingia form 5, sikuwa na ndoto. Mimi nawaambia watu kwamba nilikuja kusoma Mascom kwa sababu nilisoma mawasiliano ya umma. Kwa sababu wakati nipo shule hapo Utaani kulikuwa na rafiki yangu anaitwa Helef Nasor. So Helef alikuwa kama brother yangu mimi, kama ni mtu ambaye na mheshimu na mkubali. Saizi yuko Zanzibar anafanya kazi kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali. Yeye alipomaliza form 6 alikwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma Mascom.
Kwa hiyo nilipomaliza na mimi form 6 nikasema, kwa nini na mimi nisisome Mascom? Kwa hiyo nikafuata nyayo za Khelef Nasoro, akiona yeye atakuwa anajua. Kwa hiyo nikaomba UD kama first choice kipindi kile, sikubahatika, lakini niliomba Tumaini kama second choice, nikateuliwa pale kusoma pale. Lakini hata nilipokuwa Tumaini mimi sikuwa kama nataka kuwa mwandishi wa habari. Watu wanaweza wakawa wanashangaa, but it is true. Kusema kweli mimi sikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi wa habari. Kimsingi mimi wakati namaliza chuo kikuu cha Tumaini hiyo 2016, kimsingi nilikuwa nataka nirudi chuoni kufundisha. Kwa ndo maana nikaenda moja kwa moja kufanya masters degree ya Mascom, chuo kikuu cha St. Augustine, wana center hapa Dar es Salaam. So nikaenda pale kufanya masters degree, lakini sikumaliza. Kwa hiyo watu wasije wakasema na masters degree. Sikumaliza, nilisoma tu mwaka mmoja wa coursework, sikufanya utafiti. Dr. Charles Kitima akisikia hii hapa atakuwa anasikitika, kwa sababu kila siku ananiambia nirudi kumaliza utafiti, sikurudi. Sasa wakati mimi niko St. Augustine nafanya masters degree, ndio nikakutana na watu ambao kulingana na ambavyo wao walikuwa wananiona, kulingana na ambavyo walikuwa wananiona na engage na wa ma lecturers, kuhoji, kuinterrogate vitu, wakasema wewe inabidi uwepo kwenye chumba cha habari. So nakumbuka hapo kuna dada kama marehemu Joyce Masi ambaye alifariki, lakini alikuwa anafanya kazi Mwananchi. Kuna kaka Mashaka Boniface Mgeta, yeye alikuwa anafanya kazi Guardian, lakini sasa hivi ni mtumishi wa umma, anafanya kazi huko Tanga. Basi wao wakafanya arrangement. Walikuwa wanataka wanipeleke Guardian kwanza, lakini baadaye they decided against it, wakasema inabidi uende Citizen. Kwa hiyo wao ndo wakazungumza na aliyekuwa managing editor wa The Citizen kipindi kile, anaitwa Tom Mosoba. Akasema, Tom, kuna kijana hapa hivi hivi, inabidi umuone. Basi Tom akasema hamna shida, lete tumuone. Kwa hiyo dada Joyce, Mungu ailaze pema roho yake, aka arrange meeting na brother Tom. Mimi nikaenda nikaonana na Tom. Tom hata hatukuzungumza eti umesoma nini, cheti chako kiko wapi, sijui nini nini. Mimi na Tom tulizungumza tu kuhusiana na masuala ya nchi, mambo ambavyo naona yanaenda kwenye nchi, siasa, mwelekeo wa nchi na nini na kidunia. Akanambia una account Twitter? Nikamwambia nayo. Akasema lete tuone. Kwa tukapitia pale vitu ambavyo nilikuwa naandika. Basi he was impressed, akasema this is good, this is good. So I think that was Wednesday. Akanambia listen, njoo Jumatatu kuripoti kazini. And then that's how it was. Kwa mimi nikaenda pale hiyo November 2016, sikumbuki exactly which date, lakini November 2016 mimi nikaanza kazi The Citizen kama junior news reporter, na nikawekwa chini ya Athumani Mtulia kunifundisha kazi, ambaye sasa hivi ni mhariri wa BBC Swahili. Kwa hiyo yeah, I mean, kila kitu kimetokea kwa bahati tu.
Okay, so
It's a long story, I'm sorry.
oh, it's okay.
Utajua.
So at The Citizen, ulivyokuwa The Citizen, ni moment zipi ambazo ulizifurahia, ups and downs zipi wakati unafanya kazi yako ya uandishi?
So mimi wakati niko The Citizen, well, The Citizen made me. Yani mimi kuwa mwandishi wa habari nilitengenezwa pale The Citizen, kwa sababu mi nimeenda The Citizen kusema kweli, licha ya kuwa na miaka 3 ya undergraduate na mwaka mmoja wa masters, lakini kwa sijui kuandika. Like I had no idea completely, nilikuwa sijui kuandika. Nakumbuka nimeingia tu newsroom nikapewa press release, a very simple press release, niandike story.
Na nilikuwa siwezi yani, sijui. I mean, it's a shame. So of course Citizen wakaanza kunifundisha namna ambavyo naweza nikaandika habari. Kwa hiyo nikawekwa chini ya Athmani Mtulia. Nakumbuka Athmani Mtulia alinichukua kwenye my first press conference ambayo ilikuwa ni ya mwenyekiti back then wa CUF, Professor Ibrahim Lipumba. Tukaenda pale Buguruni. So I was there, nikaangalia, but from the very beginning ya hiyo ilikuwa ni my first press conference, na nikawa naona kabisa kwamba waandishi wa habari hatufanyi kazi yetu. Yani from the very beginning, mimi nilikuwa sijawahi kwenda kwenye press conference yoyote, sijawahi kucover press conference, lakini kwenda tu kwenye ile press conference, kuangalia tu waandishi jinsi wanavyo behave, kuangalia tu jinsi waandishi wanavyokuwa treated, kuangalia waandishi jinsi wanavyohoji, wanavyouliza maswali, nikasema basi. Kwa hiyo tukarudi, Osmani akaniambia niandike story, sikuweza kuandika. Kwa hiyo akaandika yeye mwenyewe. So mimi nilifanya kazi Citizen muda mfupi kwenye news desk, halafu nikahamishwa kutoka kwenye news desk nikapelekwa kwenye dawati la makala. So nawaambia watu kwamba The Citizen, Citizen nadhani mpaka leo wana magazines. Kila gazeti linakuwa kila edition inakuwa na magazine. Kwa mfano kama kipindi kile nafanya kazi mimi Jumanne ilikuwa ni kuhusiana na issue kama za education nadhani. Halafu kulikuwa na magazine ya afya, kulikuwa na magazine ya lifestyle. Kwa hiyo walikuwa wanataka mtu ambaye anaweza akaandika hizo features. So hizi inakuwa ni ndefu, inaweza kuwa maneno 800, maneno 1200, ndefu. Kwa mimi nikahamishwa news desk nikapelekwa pale features desk, ambapo sasa napo ndiko nikajifunza sana vitu. Hapo kwa sababu nikakutana na watu kama dada Janet Otieno ambaye yeye alikuwa ni mhariri wa features desk. Mpoke Thompson ambaye sasa hivi ni mhariri mtendaji wa Mwananchi Communications Limited alikuwepo pale. Yeye alikuwa ana cover sana issue za tulikuwa tuna magazine inaitwa Beats, masuala ya culture na entertainment. Tulikuwa na dada Stella Barozi. Kwa hiyo nikajifunza vitu vingi pale. Kwa nikafanya kazi kwenye features desk, halafu nikahamishwa features desk. Citizen wakaunda kitu kinaitwa investigative desk, kufanya kazi za uchunguzi na nini. Na hapo hiyo desk ikawa na mtu mmoja ambaye alipewa isimamie, anaitwa Bernard James, brother Bernard James. Alafu sasa mimi nikatumwa pale kwenda kumsaidia. Lakini nawaambia watu hakuna investigation yoyote tuliyoifanya kwa sababu kulikuwa na Magufuli hapo madarakani, space ilikuwa haipo kabisa, there was no room ya kufanya. Kwa baadaye desk likavunjwa lile kwa sababu lilikuwa halina maana. Na mimi nimeondoka Citizen ile March 2020, nikiwa nimeteuliwa kama msimamizi wa dawati la uchaguzi la The Citizen. Nilikuwa naenda kusimamia dawati la uchaguzi la The Citizen kwa sababu tulikuwa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu. So nikaondoka hapo. I mean, mimi nilienjoy muda wangu wote ambao nilitumia The Citizen. I really enjoyed it. Ni muda ambao nilidhihirisha nadhani uwezo na nia yangu ya kutaka kuwa mwandishi wa habari na kuleta utofauti kwenye namna ambavyo waandishi wa habari tunafanya kazi zetu. I had very high spirit. Mazingira yalikuwa magumu kusema ukweli, malipo yalikuwa hayatoshelezi, pamoja na stahiki nyingine zilikuwa hazitoshelezi, but I think I was lucky to be given hiyo chance ya kuonesha uwezo wangu na Citizen kunitambulisha kwa jamii. Kila mtu kwenye newsroom alikuwa anasema kwamba wewe umejiunga na uandishi wa habari kipindi kibaya, kwa sababu walikuwa wanaona potential ambayo nilikuwa ninayo kama kijana, and that I was very young to be honest, 2016 2020.
So kila mtu alikuwa anasikitika, but I enjoyed every bit of my time at the Citizen. I had a great people, watu walikuwa wananipenda. Tulikuwa na ushirikiano na team members wetu, wahariri were very cooperative, they liked me. Nadhani tu my lowest moment ni alipopotea Azory Gwanda. Kwa sababu Azory Gwanda ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa karibu, especially baada ya Athmani Mtulia kuteuliwa kuwa muhariri wa habari weekend, kwa sababu Citizen walikuwa na huo utaratibu. So habari nyingi ambazo Athmani alikuwa anazitegemea zitoke kwenye gazeti la Jumatatu, kwa sababu kwa mfano kama yeye alikuwa anasimamia gazeti la Jumamosi na weekend editor. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Jumapili yeye anakuwepo newsroom. Kwa habari ambazo alikuwa anazitegemea sana zilikuwa ni zile habari kutoka kule Mkiru, Mkuranga, Kibiti, ambazo Azory alikuwa anafanya, namna ambavyo polisi, vyombo vya ulinzi na usalama vilivyokuwa vinanyanyasa watu, vinaonea watu, vinaua watu, na Azory akawa anaandika hizi habari. Na nadhani, I mean, it's just fair to say, nadhani namna ambavyo kampuni ililichukulia lile suala la Azory, nadhani tulilichukulia kwa kuchelewa, kwa sababu habari za kupotea kwa Azory zilikuwa zishajulikana. Watu walikuwa washajua kwamba Azory alikuwa amepotea, alikuwa hajulikani alipo. Lakini nadhani kampuni kwa sababu mbalimbali, because they know better, wao wanajua vizuri zaidi. Nadhani tulichelewa kujitokeza hadharani. Tulichelewa. Na unajua kipindi kile ambapo watu walikuwa wanapotea kwenye mazingira kama hayo, kuwahi kutoa taarifa ilikuwa inasaidia wale watu kuweza kurudi mapema. Kwa mfano tuliona ilitokea hivyo kwa Roma na wenzake. So Roma walivyoripotiwa kutekwa, haraka tu zile taarifa zilisambaa. Kwa hiyo na haraka wale watu waliweza kutolewa. Ni aidha walitolewa au wakapewa kesi. Umeona, which is better kuliko kupotea mazima mazima. Lakini ilitokea hivyo pia kwa Masudi Kipanya, kwa sababu naye alikumbwa na hii kadhia. Aliporipotiwa kutekwa zikapigwa kelele na akaachiwa. Na ndivyo ilivyokuwa pia kwa mwanangu Tito Magoti na Theo Gian. Kwa hiyo Tito alipotekwa pale Mwenge, kwa sababu Tito alitekwa kabisa, si kwamba alikamatwa. Tito alikuwa ametoka nyumbani kwake geto, akawa na, kwa sababu Giani ndo alikuwa yuko na watekaji. Kwa hiyo Giani akamcheki Tito, akamwambia uko wapi, kama vile kumdanganya. Kwa hiyo Tito akachukua bodaboda kuja kumcheki. So Tito kushuka tu Mwenge akakamatwa, akatekwa pale, akaporwa na watu, akamweka kwenye noha. So lakini tukapiga kelele, akaweza kutoka, sio? Well, hakutoka, ni kwamba walikuja kupewa kesi ya mchongo ya utakatishaji fedha haramu. Akatumia muda mwingi sana gerezani, yeye na mwanangu Theo, mpaka wakaja wakaachiwa. Kwa hiyo kwenye kesi ya Azory tulichelewa kidogo, na mimi naamini kwamba kama tungewahi kujitokeza kutoa taarifa, pengine lakini nakuwa makini hapa kwa sababu pengine Kampuni ilikuwa inajua zaidi, ina taarifa zaidi, na pengine ilikuwa inatumia mbinu nyingine kuhakikisha kwamba huyu mtu ana, lakini well, ndio hivyo. I think that the lowest moment, kwa sababu tulikuwa tunazungumza naye huyu jamaa, na ni kitu ambacho na mpaka leo kwa mfano nikikumbuka hajapatikana, kidogo inakusikitisha kidogo.
Okay, so baada ya hapo uliondoka The Citizen. Mtu angetamani kufahamu mtu aliyekuwa na potential kama wewe kuwepo The Citizen ilikuwa ni win, big win, but ukaondoka. Kwa nini uliondoka?
Well, kwa hiyo nadhani mimi mwaka 2020 Machi mkataba wangu na The Citizen ulifikia tamati. Na wao Citizen waliamua kusitisha mkataba wangu na wao. Lakini watu inabidi wajue kwamba kwanza mimi sikuwa permanent staff wa The Citizen. So Citizen au kampuni ya Mwananchi wana utaratibu wa kuajiri nadhani watu wa aina tatu. So kwanza kuna correspondent. Kwa hiyo maana yake unaweza ukachukuliwa ukawa unafanya kazi na Mwananchi, lakini ukawa unalipwa kwa story tu. So, na unakuwa mwandishi wao kabisa, utaenda kucover press conference na nini na nini. So yani ni hivyo, mwisho wa mwezi utatuma story ambazo umechapisha na wao watakulipa per story. Halafu sasa baada ya muda wanaweza wakakupandisha ukawa wanakuita retainer. Kwamba retainer unapewa pesa kidogo, halafu sasa bado unaendelea kulipwa kwa story zako. Umeona? Kwa mfano unaweza ukaambiwa kwamba utalipwa 400,000 kwa mfano, lakini saizi pengine itakuwa ishaongezeka. Kwa hiyo una mshahara wa 400,000, halafu pesa itaongezeka kulingana na, halafu sasa ndio kuna waajiriwa. Kwa hiyo pengine wakiona unafanya kazi vizuri, kwa hiyo wanaweza wakakutoa kwenye retainership wakakupeleka kwenye full employee. So mimi wakati naondoka The Citizen hiyo March 2020 nilikuwa retainer. Umeona? Na maana yake retainer inakuwa huna contract of service na kampuni. Yani kampuni haikuzingatii wewe kama mwajiriwa wake. Of course sitaki kwenda kwenye issue za kisheria kwa sababu haijalishi wao wanakuzingatia vipi, kama kisheria imekaa tofauti, lakini let's leave it at that. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nimeondoka hapo. Na wakati pengine watu nje walikuwa wananiona mimi kama asset kwa The Citizen au kwa Mwananchi Communications Limited. I think management ya Mwananchi ilikuwa inaniona mimi kama liability kwa kiwango kikubwa tu.
Kwa nini?
Na kwa maana yake kulikuwa kuna mtazamo tofauti kati ya kwa mfano jamii ambayo sisi tunaitumikia na hata editorial staff, kwa mfano kama waandishi wa habari wenzangu au wahariri wenzangu, lakini na mtazamo ambao management walikuwa wanao kuhusu mimi. Nadhani wao management kwa kiwango kikubwa walikuwa wananiona mimi kama liability, na liability wenyewe unatokana na kwamba so mimi ni mtu ambaye niko very strong opinionated. Ushaona, mimi nina mawazo Nina convictions zangu ninazoziamini kabisa kabisa, and to be honest I can go to war kutetea haki yangu ya kutoa maoni na kuzungumza vitu kama vile ninavyoviona mimi, okay? So mi nilikuwa very active on Twitter kabla hata sijajiunga The Citizen, kwa sababu kwa mfano hapo nilipokuhadithia kwamba hata hiyo 2016 wakati Citizen wanataka kunichukua, Tom actually alikuwa impressed na my active presence on Twitter na namna ambavyo nilikuwa na comment kwenye vitu vinavyoendelea kwenye nchi, lakini hata na ukanda wa Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla. So mimi I was very strong opinionated. 2016 hapo Magufuli alikuwa yuko madarakani and the government was very sensitive. Na mimi nikawa niko very active on Twitter, to be honest. Tukawa tunakosoa, tunatoa maoni yetu, tunasema kwamba hiki hakiendi vizuri, hiki hakiko sawa. So management ya Mwananchi ilikuwa, it was feeling very uneasy kuhusiana na hiyo activity yangu mimi on Twitter. So mara kwa mara walikuwa wanapokea malalamiko kutoka kwa serikali. Na to be honest, kwa sababu walikuwa wananiambia ilikuwa yanatoka kutoka kwa aliyekuwa msemaji wa serikali, Dr. Hassan Abbas. And then so on numerous times I would have meetings na management ya Mwananchi. Of course kipindi kile alikuwa Brother Frank Sanga ambaye sasa hivi ni muhariri ya Azam. Kwa hiyo yeye alikuwa anasimamia, anasema head of content generation, kwa sababu unajua management za Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen zilivunjwa wakatengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo yeye akawa head of content generation. Kwa hiyo akawa ananiita, ananiambia bwana, hizi issue zinaleta shida, hivyo kutoa maoni, kuzungumza. Umeona haya. Sometime ilikuwa Bakari Machumu ambaye yeye alikuwa mhariri mtendaji wa Mwananchi Communications na sasa hivi ni mkurugenzi wa habari Ikulu. Kwa hiyo wakawa tulikuwa na meetings nyingi kusema kweli, wananiita, wananielekeza, lakini I have to emphasize hapa kwamba walikuwa hawanikaripi, walikuwa hawanigombezi, umeona, walikuwa wananiongelesha kwa sababu wao ni watu wazima, wameshaona mengi, na pengine walikuwa wanaona potential ambayo mimi nilikuwa nayo kama kijana, kama mwandishi wa habari, na pengine walitaka nifanye vizuri zaidi, yani badala ya kupiga kelele mitandaoni nijikite zaidi kwenye kazi zangu za uandishi wa habari. Lakini sasa kwa sababu unajua mimi sifanyi, mimi nikienda Twitter kwa mfano nikiandika kitu, si kwamba nafanya kwa ajili ya kumsaidia mtu au kwa ajili ya kugain anything. It's just that this is my conviction, like hivi mimi ndivyo nilivyo. Na and of course mimi nishapata tabu na baadhi ya watu kwa sababu wanaona kama vile ukiandika unakuwa umelipwa au umefanya, but this is how I am. Eh? Ndivyo nilivyo na mimi siwezi kutrade this for anything. Like mimi siwezi, kwa mfano ukiniambia kwamba kaa hapa nitakulipa milioni 10 lakini usiandike Twitter kwa mfano au usicomment, haiwezekani. Like it is completely impossible. Na to be honest, hizo attempt zimeshawahi kufanyika, sio? I mean, unaona watu wengine wanafanyaga hivyo. People reach out to me kuniambia kwamba listen, what do you want? Usiwe unaongea, what do you want, we can make your life better. But siwezi, yani siwezi kuishi maisha ambayo mimi sio yangu. Kwa hiyo hiyo iliendelea for some time, and the company was growing very uneasy. Basi Wakaja Citizen wakaja wakapitisha kitu kinaitwa sera ya matumizi ya mitandao ya kijamii. Umeona? Sasa unajua sitaki kusema kwamba ni kwa sababu ya mimi lakini Nation walishakuwa, kwa sababu MCL ni subsidiary ya Nation Media Group ya Kenya. So Nation wali adopt hiyo sera ya matumizi ya mitandao ya kijamii kwa waandishi wa habari wake. Kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwafanya waandishi wawe more objective, ushaona, wasionekane kama ni partisan, wasionekane kwamba wako affiliated na, well, of course you can understand kampuni kuchukua msimamo kama huo. Kwa hiyo wakaja na ile policy na tukalazimishwa kusign. But mimi mwanzo kabisa ile policy niliipinga. Na nakumbuka kabisa nilimwambia Bakari ambaye alikuwa ni executive editor, nikamfuata ofisini kabisa nikamwambia kama nchi ingetunga sheria yenye kufanana na hii sera, yani tungeipinga sisi kama waandishi wa habari, kwa sababu moja kati ya provision ya hiyo policy ilikuwa inasema kwamba mwandishi wa habari huruhusiwi kuandika kitu chochote mtandaoni ambacho kinaweza kupelekea ku disrepute, yani kama kuiondolea heshima kampuni. Sasa unajua that is a very broad provision. It's a catch all provision tunasema kwenye sheria ambayo inaweza ikamfanya kila mtu awe liable. Basi kwa hiyo tukasaini ile sera nikaiweka kwenye dawati langu. Kwa sasa siku nikuja kuandika, kwanza sijui hata niliandika kitu gani. Wao wakapokea malalamiko kutoka kwa serikali nadhani. Na nadhani well, unajua mimi sitaki kuamini kwamba kampuni ilichukua uamuzi iliyochukua kwa sababu ya pressure za serikali, but given the context, ukizingatia muktadha, mimi sitaki kuhitimisha kivingine vyovyote vile. Nadhani ni kwamba kampuni ililazimika kubow in kwa pressure za serikali, kwa sababu mimi sikuwa peke yangu niliondoshwa The Citizen kipindi kile. Aliondoshwa Yamola Ibrahim kwa kosa ambalo hata sio lake, na Yamola hakuwa mtu wa serikali, na yeye alikuwa ameteuliwa kusimamia dawati la uchaguzi la Mwananchi. Kwa mimi nilikuwa nimeteuliwa kusimamia dawati la uchaguzi la The Citizen, yeye ameteuliwa kuwa msimamizi wa dawati la uchaguzi la gazeti la Mwananchi. Lakini pia hivyo sio hivyo, Neville Meena ambaye alikuwa mhariri wa habari wa Mwananchi akaondoshwa kipindi hicho hicho. Kwa hiyo hiyo inakupa picha fulani kwamba ya kuelewa namna ambavyo mimi mahusiano yangu na The Citizen yalikoma. And then of course kwangu mimi kesi ilikuwa tofauti kwa sababu kampuni ilikwenda mbele zaidi na kuchapisha public notice ya kujitenga kwao na mimi, yani kwamba huyu mtu tumemalizana naye, hatuhusiani naye, and that was unprecedented. That was unprecedented. Wewe unadhani kutoka 2020 kwa mfano mpaka leo 2026 kampuni ya Mwananchi haijamwachisha mtu kazi ambaye ni mwandishi wa habari? Imeachisha watu wengi kazi. Umeona wapi public notice? Umeona wapi public notice ya kwamba unasema kwamba huyu mtu hatuhusiani naye? Mimi ninavyojua ni kwamba vitu kama hivyo vinatokea kwa mtu, kwa mfano ambaye alikuwa ana deal moja kwa moja na client wa kampuni. Kwa mfano, so tuchukulie mtu kama anadili na advertisement, mtu kama anadili na procurement labda na nini, kwa sababu unataka kuwa warn watu dhidi ya huyu mtu Ya, unaweza ukatoa public notice kwamba huyu jamaa alikuwa ni mtu wetu hapa, kwa hiyo beware. Lakini mwandishi wa habari unatoaje notice, eh? Tena katika kipindi ambacho mazingira ni magumu sana ya kufanya kazi. So I think kampuni ilini humiliate, and I felt very bad, to be honest. I still feel very bad kwa kile ambacho Mwananchi walinifanyia. I don't think I deserved that, kwa sababu ni kampuni ambayo nilitumia nguvu, kipaji na muda kuitumikia, and I don't think kwamba walichokifanya kunitangaza, kunichapisha kwamba mimi si mfanyakazi wao iliniumiza, to be honest, na I haven't recovered from that, kwa sababu hata leo ukisearch tu Khalifa Said kwenye Google, hiyo kitu bado inatokea. And of course haikuishia hapo, kwa sababu it was very bad, to be honest, kwenye namna ambavyo mimi Citizen walitoa oda kwamba mimi nisiende pale, wakatoa maelekezo kwa kampuni ya security kwamba huyu mtu asionekane hapa. Kwa hiyo ukienda pale, kwa mfano, unajua ukiwa umeondoka kwenye kampuni, kuna vitu bado unaendelea kuvifanya. Kwa mfano kama kuna issue za clearance, kurejesha mambo ya ID kwa mfano, au stahiki zako kwa mfano za kama NSSF. Kwa hiyo unaenda pale unafuatilia, and then unafika pale, ushaona mlinzi anakwambia bwana, huruhusiwi kuingia hapa ndani. Ushaona anatolewa mkuu wa ulinzi, anakuja pale anaongea nawe, anakwambia bwana, sisi tumeambiwa wewe hutakiwi kuonekana hapa. I mean, unajua mimi 2016 I was very young, like 2020 si kwamba nilikuwa ni mtu mzima tayari, na hivyo vitu unafanyiwa and then unajiuliza why this, like kwa nini mimi nimefanya kitu gani mpaka mtu unalazimika kuwa subjected to this kind of humiliation, eh? Kwa sababu mimi sijawahi kuibia kampuni, sikuwahi kuifanyia chochote. Kwa I think hii ni kitu ukifanyiwa vitu kama hivi kwenye umri ambao ni mdogo sana, vinabaki na wewe, na sometime inakuwa ni ngumu
Kurecover.
to get over them, unaelewa? And then of course inasikitisha pia kwa sababu sometime unategemea watu ambao ulifanya nao kazi pengine wajitokeze kukutetea, kwa sababu ulikuwa na wahariri, ulikuwa na ya, lakini unafanyiwa vitu kama hivyo, hakuna mtu anatokea kukutetea, so you are on your own. So mimi nakumbuka niko kwenye daladala, naenda Mwananchi kwenye kufanya clearance hizo baada ya kampuni kusitisha mkataba wangu na wao. Ndio kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Diana Kamara ananipigia simu, ananiuliza vipi, nini kinaendelea? Ambia nini shida? Sema nimeona Mwananchi wamechapisha public notice huko, wanasema kwamba wewe. Nasema oh my goodness, really? Really? Public notice? Since when? Since when kampuni ikiondoka na mwandishi inachapisha public notice? Hiyo imetokea wapi? It was unprecedented. It was unprecedented. Umeona? Mimi napigiwa simu na ndugu zangu Kwa sababu ukumbuke 2020 ilikuwa ndio kipindi cha COVID-19. Ndugu zangu wanapiga simu wanauliza nini kimetokea, because kwa wao, well of course, kwa sababu public notice ile pale ilikuwa kwenye Kiingereza na baadhi ya ndugu zangu hawaelewi Kiingereza. So wao walikuwa wanadhani kwamba kwa sababu picha yangu iko pale, wao walikuwa wanadhani kwamba pengine nimekufa kwa sababu ya corona. It's funny. Eh? Nasema ni what happened? Ilisababisha usumbufu mkubwa kweli. Usumbufu mkubwa kweli yani. Kwenye maisha yangu at that very young age. Mimi brother yangu ambaye amenilea, ambaye amenipeleka chuo, ambaye nimeishi kwake wakati niko hapa Dar es Salaam, anaona ile, na brother yangu Kiingereza si lugha yake, yeye impression yake immediately baada ya kuona ile public notice ni kwamba mimi nimeiba. Na ni kitu ambacho hawezi kutamani kusikia kwamba Khalifa ameibia mtu fulani. And so he calls akiwa in a very panic mode. Anasema what happened? Ni nini? Anasema umeiba. Umemwibia mtu? Anambia hapana, sijamwibia mtu. So I had to explain, kama hujamwibia mtu basi sawa, hakuna shida. Kwa hiyo nadhani hicho ni kitu ambacho ndivyo ambavyo mahusiano yangu na kampuni ya Mwananchi yalivyoishia. Hayakuishia kwenye hali nzuri. I mean, it could have been different. Kwa sababu kwanza kitu ambacho hii pia ni perspective nyingine muhimu niweke, mimi tayari nilikuwa nataka kuondoka Mwananchi anyway. Mwaka elfu mbili na mwishoni mwaka 2019 na mwanzoni mwaka 2020, I was very very frustrated, to be honest. I was very frustrated kwa sababu nilikuwa sijioni nakuwa professionally, nilikuwa sioni maslahi yangu yakiimarika. I was really frustrated. Tom Mosoba ambaye alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana na ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wahariri wakubwa tu pale, analijua hili vizuri sana. Tulikuwa tunazungumza kwenye very lengthy meetings. Ambaye bwana, mimi inabidi niondoke hapa. Sioni opportunity ya mimi kuweza kufanya ninachokifanya kwa malipo ambayo kampuni inanipa. And of course he was promising kwamba nitakusaidia, tutaangalia. Nilikuwa anafanya consultation sana na Dr. Cyriacus Buguzi ambaye amenisaidia sana. Sasa hivi anafanya vitu vikubwa tu. So he knows kwamba mimi tayari nilikuwa nataka kuondoka. In fact mimi napewa letter ya termination, nina resignation letter yangu kwenye kompyuta yangu tayari. So I was very frustrated at this time. It was this time that I was suicidal. I was at the lowest kwenye maisha, so I already wanted to live. So manake kwa mfano kama wangekuja wakasema kwamba bwana, the way tumekuwa tunazungumza na wewe mara kwa mara na hatuoni mabadiliko, tunaona in the interest of the company to release, I mean, it would have been fine. It would have been fine. Lakini sasa vile kuni subject kwenye humiliation, kwenye kunitangaza, kwenye kusema oh, mtu asikanyage hapa sijui na nini na nini. I mean, it was completely unnecessary. But kulingana na yote hayo yaliyotokea na nini na nini, kusema kweli I am still very grateful kwa opportunity ambayo Mwananchi walinipa mimi, to be honest. Na mimi nawaambia watu kwamba nisingekuwa hivi nilivyo Kama nisingepita The Citizen. Yaani kwa mfano kama ingetokezea mimi nikapita sehemu nyingine, siamini kama ningekuwa hivi nilivyo, kwa sababu kama nilivyosema, there were fantastic people pale Citizen, very great people ambao walikuwa wananipenda na walikuwa wanaona kabisa ninakoelekea and they were willing kunisaidia. Walikuwa wana ushirikiano mkubwa sana. Tom Mosoba, so much respect kwa Tom. Aliniona mwanzoni kabisa kwamba nina potential ya kufanya vitu ambavyo navifanya. So na mimi sipendi kutumia muda mwingi sana kuangalia the dark side wakati niko Citizen. Napenda sana kuangalia vitu ambavyo nilijifunza nikiwepo pale, vitu ambavyo nili earn, na bado naendelea ku earn. Mimi bado ni Mpoki Thompson ambaye nilifanya naye kazi Citizen kwenye features desk, sasa hivi ni mhariri mtendaji. Tunakutana, tunapiga story, najifunza mingi sana kutoka kwake. So that's it. Kuna ambayo yalitokea, lakini kusema kweli I continue to be very very grateful na siwezi kuondoa Citizen na mchango wake kwenye namna ambavyo Khalifa yuko hivi sasa. So respect to the Citizen always.
So 2020 ndo umeondoka The Citizen rasmi, na nikiangalia kwenye kumbukumbu na ndio mwaka ambao pia The Chanzo imeanzishwa, ambayo you are one of the founders. Ni katika kipindi hiki wakati uko kwenye when you are at your lowest ndio wazo la kuanzisha The Chanzo lilikuja, and ilikuwaje? Because now The Chanzo is doing really good and you are one of the founders, na imeanza kwenye kipindi hicho 2020 ambacho ukiwa umetoka The Citizen.
Yeah. So mimi nasema mwaka 2020 ni mwaka wa muhimu sana kwangu mimi. 2020 ni mwaka wa muhimu sana na I'm so glad, pengine naweza nikaisema hii hadharani for the first time. I'm so glad kwamba nitashirikiana na mtu kuandika kitabu kuhusiana na how 2020 was a very significant year kwangu mimi. So 2020 ndio ambao ndio mwaka ambao mimi mahusiano yangu na kampuni ya Mwananchi au gazeti la The Citizen yalikoma, lakini 2020 pia ndio mwaka ambao nilikutana na wenzangu na tukaanzisha The Chanzo, ambayo to be honest, I'm so proud of what we have collectively achieved here at The Chanzo, vitu ambavyo kwa pamoja tumefanikisha na contribution ambayo The Chanzo inaendelea kutoa kwenye media landscape ya Tanzania na hata taifa kwa ujumla. So wazo wenyewe la kuanzisha The Chanzo linatokana moja kwa moja na sakata langu la kuondoka The Citizen, kwa sababu baada ya kuondoka The Citizen na hayo mambo ambayo Citizen walifanya au kampuni ya MCL ilifanya ya kunitangaza, ya kufanya nini, ya kufanya nini, it was obvious kwa marafiki zangu kwamba mimi nisingeweza kuajirika sehemu nyingine. I mean, I would have tried, lakini kulikuwa tayari kuna hiyo perception au hiyo hofu kwamba kulingana na hivi vitu, na unajua ukiwa na serikali ya kidikteta, ukiwa na serikali kandamizi, uonevu hautoki tu kwenye serikali. Uonevu pia unatoka kwa taasisi, mashirika, ushaona, ambayo hayataki kukwazana na hiyo serikali kandamizi, hiyo serikali ya kidikteta. Kwa hiyo Kwa sababu ilijulikana kabisa kwamba itakuwa vigumu kwenda kuajiriwa, basi mimi nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Tony Alfred ambaye tulijuana Twitter, si ndio hivyo? Kwa hiyo maana yake mimi nilikuwa niko very active Twitter, Tony alikuwa very active on Twitter. So tukabond, tukakutana, tukawa tunapiga story. So baada ya kuondoshwa Citizen, basi tukasema okay, wewe bwana huwezi, akasema Tony, wewe bwana sasa utafanyaje? Huwezi kuajiriwa, huwezi kufanya nini, wafanya nini? And then tukakaa tu tuna wala hakukuwa na, tulikuwa tuko kwenye Tony alikuwa na biashara ya Airbnb, kwa hiyo tulikuwa tuna property Masaki. Kwa hiyo tulikuwa tuko pale nyumbani kwake Masaki tunapiga story. Akasema bwana, lakini kwa nini tusianzishe kampuni yetu? Yeah, akasema okay, that sounds like a good idea. Kweli, do you mean it? Akasema okay, kwa nini tusianzishe kampuni? Tuanzishe kampuni yetu. Tutafanya sisi wenyewe uandishi wa habari. Tutafanya media business. Kwa hiyo ya wazo la The Chanzo zikazaliwa. Sasa unajua The Chanzo ilikuwa isajiliwe kama NGO. Lakini baadaye we decided against it. Na actually Zara Tunda ambaye ni mke wangu, lazima niseme, alisema msisajili NGO. Na sisi pia baada ya kujaribu, kwa sababu tulijaribu kuomba usajili wa NGO, vitu tulivyokutana navyo tukasema this is not it. So baadaye tukamleta Joel Ntile kama memba wa kampuni, ndo ambaye mpaka sasa hizi tuko naye. Kwa hiyo tulianzisha The Chanzo hivyo. So The Chanzo tulianzisha Julai 2020 na operations zikaanza rasmi September 2020. Na tulianza, Tony alikuwa na nyumba yake Mikocheni. Kwa hiyo akatenga tu chumba pale kimoja, tukaweka meza na kompyuta na viti, tukaanza kazi. Na mfanyakazi wetu wa kwanza alikuwa Bwana Shafii Hamisi. So yeah, kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi, kila mtu alikuwa anafanya kazi zake. Kwa hiyo Tony akawa anafanya kazi kwingine kama consultant, Joel anafanya kazi kama consultant, Halifa na mimi nikawa nafanya kazi kama consultant. Kwa hiyo tunapata mishahara kutoka malipo kutoka sehemu nyingine, and then tunaweka kwa ajili ya The Chanzo. Kwa hiyo kwa mfano kwa kesi kama yako Shafii ambaye ulikuwa mfanyakazi wetu wa kwanza, tulikuwa tunasema kwamba bwana wewe utamlipa Shafii mshahara mwezi huu, alafu mwezi unaokuja analipa Tony, mwezi unaokuja analipa Joy, ambao pia lazima niseme hapa kwa sababu mimi nilikuwa sina kazi nilikuwa sina uwezo wa kulipa. Kwa hiyo alikuwa ananilipia mimi ni Zahara. Kwa hiyo Zahara anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi Code of Africa. Kwa hiyo zamu yangu ikifika mimi ya kulipa mshahara, anatoa Zahara pesa ananipa. Kwa hiyo sasa pia baadaye tuka kwa sababu Dadarisha Achande wa Twaweza, tulikuwa na mimi na yeye tunazungumza kuhusiana na uwezekano wa kuanzisha chombo cha habari. Sasa aliposikia kwamba tumeshaanzisha, she was very interested. Kwa hiyo Twaweza wakawa interested na idea yetu, na wao wakaja wakawa miongoni mwa our very first funders kwenye namna ambavyo tuna, lakini I think that's almost only a year later kufanya kazi. Kwa hiyo ndio hivyo tukaanzisha The Chanzo, na The Chanzo ipo sasa hizi inapiga mzigo. Tunadhani tuna contribute meaningfully kwenye media environment ya Tanzania, na tumepanga kuendelea kufanya hivyo.